Umoja wa wanawake wajasiriamali jijini Mbeya walijitambulisha kwa jina la Tulia Mbeya Strong Women Team kwa kushirikiana na Tulia Trust wametoa misaada mbalimbali ya kijamii kwa kituo cha kulelea watoto yatima cha Nuru Orphans cha Uyole jijini Mbeya. Lightness Ndelwa ni mwenyekiti wa umoja huo, amesema mbali ya kutoa msaada pia wametembelea gereza la wanawake la Rwanda kwa ajili ya kutoa msaada wa kijamii.
Sisi kama akina mama tumekuwa tunakuja kuona watoto hapa, huu ni mwaka wa 3, lakini akina mama katika jamii ndo walezi, ndo maana tunawiwa na tunapata uchungu sana na tunatamani tuje mara nyingi sana kuwaona watoto wetu. Natamani niwaambie akina mama ambao yamkini wapo ambao wanatamani wangeshiriki pamoja na sisi, lakini taarifa haziwafikii ipasavyo. Lakini natamani nihamasishe akina mama wote Tanzania tuwe tunaweza kuinuka kwa pamoja. Tukumbuke kwamba kuna watoto kama tulivyoona hapa, hao watoto mapacha, mama yao anapojifungua alifariki, watoto wanakuwa wamekosa mama. Kwa sisi kama akina mama tunaosimama kwenye jamii tunatakiwa tuwakumbuke hawa watoto. Na mshukuru Mungu akina mama ambao wameweza kujitoa, wana kikundi wenzangu, kila mmoja amekuwa anatoa kile ambacho Mungu amempa, na tumeweza kufika hapa, tumewasilisha, lakini bado tukaona tusiishie hapa kwa watoto yatima, tutakuwa tunaelekea gerezani pale Rwanda kuwaona akina mama wenzetu, bado kuna kitu chochote nao tutawaachia pale. Asante sana na Mungu awabariki akina mama wote kwa mwitikio wenu.
Jacqueline Boaz ni meneja wa Tulia Trust, anaeleza namna taasisi yake inayoongozwa na naibu spika Dr. Tulia Ackson inavyoshirikiana na kikundi hicho cha wanawake.
Leo Tulia Trust pamoja na Tulia Women Strong Team tumekuja hapa katika kituo cha Nuru kuja kuona watoto ambao wanalelewa hapa ambao ni watoto yatima. Kweli imetufariji sana kama ofisi au kama Tulia Trust pamoja na hao wamama ambao waliweza kukaa wakapanga kitu kama hiki, kinatia moyo. Kweli watoto wana uhitaji na wanafurahi sana wanapoona watu wanakuja kuwatembelea na kuwaona, kwa sababu watoto bado ni wadogo na wanahitaji upendo wa watu mbalimbali, hasa upendo wa mwanamke. Hata wanawake wao kujipanga kuja kituo hiki kikweli kimetia moyo sana kwa watu wanaoishi na watoto. Hata sisi pia tumefurahi kuja hapa. Tumeweza kuja, wameleta baadhi ya vitu vichache kwa ajili ya watoto zikiwemo nguo na vitu vingine kama sabuni na mahitaji mengine. Na sisi Tulia Trust tumeweza kuweka mkono wetu hapo kidogo, ambao Mheshimiwa Naibu Spika alipaswa kuwepo na wamama hawa, lakini katika majukumu mbalimbali ameshindwa kufika, lakini sisi tumekuja tumemwakilisha. Baada ya kutoka kwenye kituo hiki tutaongozana na kina mama hawa pia, tutaenda kuwaona wamama wenzetu ambao wako pale kituo gereza la Rwanda, kwenda kuwaona wanawake ambao katika mazingira magumu pia pale tutatoa kidogo chochote ambacho tutakuwa tumebarikiwa. Lakini tukirudi kwa upande wa Nuru, watoto hao bado kuna changamoto katika kituo hiki. Kuna changamoto ya wigo ambao wameshaanza wenyewe kuendeleza, imefika katikati, tunashukuru Mungu, lakini bado wanahitaji mageti pamoja na kamera, CCTV kamera ambayo itawasaidia kwa sababu linatokea wimbi kuna wakati la watoto kupotea. Kwa kukiwa na kamera itaweza kusaidia kwamba nani alionekana katika eneo hili na nani amehusika katika kitendo hicho. Kwa hiyo tuweze kuambia wadau wenzetu pia ambao tuko pamoja katika swala la maendeleo katika jamii yetu waweze kukaribia kituo hiki, tuweze kusaidiana kwa pamoja, tukishikana mikono, naamini watoto watakuwa katika mazingira salama na wataweza kukaa vizuri kwa amani kabisa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo cha Nuru Orphans Jason Fihavango anaeleza namna alivyopokea msaada na changamoto zinazokikabili kituo hicho.
Kwanza nianze kwa kushukuru. Unajua nasema kwamba leo mmekuja kwa surprise. Mimi nilikuja na shughuli za usafi na mambo mengine, lakini hatimaye naona kundi kubwa la kina mama ndio wamekuja, wametukumbuka siku ya kina mama. Mimi nilikuwa najua ni kesho kutwa, lakini nashukuru kwamba amefika. Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba kwa kweli wamejitoa sana, na ningeweza kusema imeshakuwa kama kawaida kwao, lakini ningesema mioyo yao imekuwa mikubwa yenye nguvu, hataweza kutukumbuka. Kwa kweli kwa hili tendo nasema Mungu awabariki sana kina mama zetu, na nakumbuka pale nimekumbusha pia kwamba umefanya kitu kizuri, kwamba umefanya jambo ambalo ni la kukumbuka pia, kwa sababu mwanzilishi au mwenza wangu alikuwa sehemu ya mwanzilishi wa kituo hiki. Kwa hiyo pia na hawa waliokuja ni akina mama. Kwangu mimi imekuwa faraja kwamba wanaendelea na mimi kunitia moyo katika kazi ambayo inaendelea wakati huu.
Lakini kwa upande wa changamoto, kama nilivyokwisha kusema, kwa kweli bado tunahitaji kuweza kuweka vifaa vya ulinzi, kwa mfano sisi cameras, lakini pia na kukamilisha ujenzi wa mageti. Bila shaka mmeona palivyo, pako wazi. Na kama tulivyofanikiwa kwenye mambo mengine, tunatarajia nalo hilo litafanikiwa.
Wadau wametakiwa kujitokeza kusaidia kituo hicho mahitaji mbalimbali kama chakula, mavazi na mahitaji ya shule ili watoto hao wapate faraja. Kutoka hapa kituo cha Nuru Orphans kilichopo Uyole jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Moisango, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.